Toka tutaangalia timu yetu inaingia saa ngapi kwenda kuwapa pongezi kwa hicho walichokifanya. Wametuheshimisha mno. Wametuheshimisha mno, hata pamoja na Museveni yeye ni Simba Sports pamoja na kule kwake, lakini tumepata matokeo na yeye amefarijika Museveni na Simba mwenzetu leo.
Bwana, pasi milioni sasa tutoke huko, mmewafunga Vipers, mnarejea katika ardhi ya Tanzania. Na katika ardhi ya Tanzania Vipers hao hao waliwafunga wapinzani wenu Young Africans. Pengine mnaingia na mashaka kiasi gani mkiwa kama mashabiki, wakati Young Africans wakati anapigwa dhidi ya Vipers walikuwa unbeaten?
Sisi tunacheza klabu bingwa na wakubwa wenzetu. Unapoongelea watani wetu wale kwenye mashindano ya kimataifa, nafikiri mwenyewe unaelewa wao hatua waliokuwepo, nafikiri unaelewa ya wale waliofeli. Wao kama wao ndio walikuwa mabingwa wetu wa Tanzania, lakini matokeo yake ndio kama unavyoona wao tena kwenye mambo ya mabingwa, klabu bingwa wapo, wako kwenye shirikisho na wenyewe wanaelewa. Ukiangalia hata hawa Vipers ndio walioonea TP Mazembe. Sisi tumeonyesha kwamba sisi ni bora kuliko hata TP Mazembe, na ndio hicho tulichowafanyia Vipers. Kwa hiyo wenyewe wanaelewa sana sana Vipers waje na nidhamu, waje na adabu, waje na hekima sana sana. Hatutowafunga magoli mengi, tutafunga kama goli tatu, akijipindua atapigwa 4 hata 5, kwa sababu target na sisi vivyo tuwe na magoli mengi, tuwe na magoli mengi. Hata kipigo cha Raja kile bado kinatuuma sisi wengine. Kwa hiyo nao wakae wajue kama Simba mara nyingi huafi mara mbili na Simba huwanyatiwi. Waje wajipange kama vipi, kama kuna uwezekano wasije kabisa, tupate alama tatu na magoli matatu, kuliko wakija tutawadhalilisha. Na hakika tutawadhalilisha na hawatuamini tutakachowafanyia pale Lupaso. Tuna hasira, tumejipanga, tuna uchungu, tuna hamu ya kuingia nusu finali mpaka finali. Hiyo kila mwana Simba analielewa, analielewa na analifahamu, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited kakaangu.
Yes, Simba Ulaya, binafsi kwenye mchezo wa leo mnapata goli moja, alama tatu kibindoni. Man of the match kwa upande wako yupi?
Leo nikiangalia nisiwe mnafiki wala nini, timu nzima, timu yangu nzima leo imecheza kitimtimu, imecheza kishirikiano. Kwa wachezaji wangu wote mimi kwa kweli nawapongeza mno, wamejituma, wamepambana, yani ilikuwa baba mmoja mama mmoja, wamejituma mno, wamejituma mno. Kwa kifupi ni timu nzima, sioni ni nani nimsifie sana kuliko nani sana. Hao wote mimi wamenifurahisha, na maombi yangu ya jana niko naomba wapambane, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu wamesikia kilio changu, wamepambana, kwa kweli nimefarijika. Ukitaka kujua alama tatu muhimu waulize tu wote tulikuwa tunacheza nao mashindano ya klabu bingwa. Tulikuwepo wengi, angalia tuko wangapi katika klabu bingwa. Ndio utajua kabisa klabu bingwa sio sehemu ya masiala masiala, sio sehemu ya mchezo mchezo, sio sehemu ya kulimia dole kwamba mimi nitalima mpaka pale. Huku kuna mafundi, huku kuna watu wenye kujielewa, kuna watu wenye ufahamu. Ndipo tulipo sisi Simba Sports. Tumeheshimisha Tanzania, tumeheshimisha Afrika Mashariki na Kati, sababu Afrika Mashariki na Kati ilipo Simba lazima utakuta kuna mwana Simba. Kwa hiyo hichi tulichokifanya leo Uganda kimenikumbusha ile miaka 70 na kitu, kipindi kile tunampiga Idi Amin Dada. Nimefarijika mno wachezaji wangu leo, kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno. Kesho saa 10 tu alfajiri nishaingia kwenye nyumba ya ibada, wakati misa itakuwa inaanza saa 12 kamili kakaangu.
Simba Ulaya, binafsi mechi ya leo, ushindi mnaopata mkiwa kwenye ardhi ya ugenini imefufua matumaini kiasi gani kwa chama lako la Wekundu wa Msimbazi?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Granti, nashukuru sana sana wapenzi na wanachama wa Simba Sports, nashukuru sana sana viongozi wangu wakiongozwa na Salimu Ahmed Traigeni, Alhaji Master Plan. Nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana sana wachezaji wangu sana sana, wamejituma, wamepambana nia na mazumuni. Wana Simba tumecheza mechi mbili za klabu bingwa, tumecheza ugenini tumefungwa goli moja, tumecheza Lupaso na Raja tumefungwa goli tatu. Tulikuwa tuko mkiani, hatuna hata point moja, lakini leo Mwenyezi Mungu tulikuwa Uganda, wachezaji wangu wamepambana, benchi langu la ufundi limetumia akili ya ziada, tumepata alama tatu kwa pointi moja. Kwa kweli tumeanza klabu bingwa na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana Mwenyezi. Tumeanza klabu bingwa, tumeanza klabu bingwa.
Hivi sasa kusema kwamba ndo mmeanza rasmi klabu bingwa unakuwa na maana gani binafsi kwako Simba Ulaya?
Mwana Simba yote anajua kabisa nia na mazumuni, at least tufike tu hata nafasi ya pili. Ili uende nafasi ya pili lazima upate point. Kwa ukiangalia kundi letu tumeambulia leo pointi 3, tumefufua matumaini, tunajua kabisa Vipers wakija Lupaso tukimtanguliza Mungu wetu tutapata alama 3, tutakuwa tayari tuna alama 6. Uloyo akija tutakuwa tunapata alama 9. Kwa hiyo na imani hao wote wakienda kule Raja, Morocco lazima watapigika. Kwa hiyo sisi hapa tutakuwa tuna alama 9, na mara nyingi kwenye mashindano kama haya unamwombea mabaya mwenzako ambao unashiriki naye kwenye mashindano. Kwa hiyo nia na mazumuni wana Simba tuingie katika nafasi yetu ya pili. Maana nafasi ya kwanza naona Raja ile tayari anaing'ang'ania ng'ang'ania. Kwa hiyo nimefarijika mno, nimefurahi tayari tushaanza mashindano ya klabu bingwa na ile nia yetu wana Simba wote kwamba twist tuingie hata nusu finali. Sasa utaingia bila kupata alama inakuwa ngumu. Kwa hiyo kundi letu tukichukua nafasi ya pili na hakika tutasogea mbele kakaangu.
Yes, kuna kauli hapo imenikosha kwelikweli na kunishtua haswa kwamba unajua kwa yoyote atakayekanyaga kwenye nyumbani kwa Raja atapasuka. Ni kama tayari mmeshanyoosha mikono hivi kwamba kwa Raja ile nafasi ya kwanza haikwepeki kwake.
Ndo manake sana sana Raja akishampiga Horoya kwake kule Vipers nafikiri ushaona. Kwa hiyo atakuwa tayari ashajiwekea alama za kutosha. Kwa hiyo mechi ya mwisho tutakuwa nao sisi. Ataona kwamba Simba wa kawaida. Kwa hiyo atataka aje relax. Kwa hiyo akirelax sisi pale ndo tunapopata alama tena zingine 3. Mungu kama atatujalia. Kwa hiyo tutakuwa tutazidi kujihakikishia. Na sisi Raja pale tunajielewa, tunajiamini, lazima tutaenda kupata matokeo. Manake najua kabisa kikosi changu kina uwezo wa kupata matokeo nje na ndani, hasa tukijipangaga vizuri. Kwa hiyo nimeona kama nilivyoona leo tumejipanga vizuri, mwalimu wetu alienda klabu bingwa, tumepata alama kama ulivyoona kakaangu.
Yes, kwenye kundi lenu nilichokigundua mimi binafsi kwa jicho langu la kispoti ni kwamba yoyote anapata matokeo kokote. Timu yoyote iwe nyumbani kwake iwe ugenini inaweza kupata matokeo. Raja imefanya hivyo pamoja na kiburi ilichokuwa nacho Simba kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini wamepata matokeo hapa. Tumeshuhudia Simba Sports Club imepata matokeo mbele ya Vipers United. Hii haikupi mgagasiko, haikutishi kuona kwenye mechi zako zingine za nyumbani pengine zinaweza zikiwa ngumu kweli kweli kulinganisha na misimu iliyopita kwamba ulikuwa na msumeno mkali kweli kweli kwa Mkapa hatoki mtu?
Ndio maana nimesema tumeanza klabu bingwa, tumeanzia Uganda, tutakuja Lupaso tutapata matokeo. Kila mwana Simba anaelewa kabisa tumeanza klabu bingwa leo, tunatokea Kampala Uganda, tunakuja Lupaso Dar es Salaam, Vipers akija lazima tupate matokeo. Kwa hiyo tumeanza klabu bingwa, yote anayekuja, yote anayekuja, yote anayekuja. Nia na mazumuni mwana Simba aina yote anajua kabisa lazima tupate alama 3, tupate nafasi ya pili. Baadaye kwenye kupangwa pangwa kwenye makundi tutazidi kwenye hatua nyingine kuendelea hatua nyingine. Kwa hilo tunalijua kabisa Lupaso sisi lazima tupate matokeo. Lazima.
Yes, nataka tumalize na Semaji. Semaji, kuna wakati hapa katikati mara baada ya kufungwa na Raja aliweka post ya kwamba nani nimpigie simu tulie. Hivi sasa tunatumai yuko kwenye furaha isiyo na kifani mara baada ya kupata alama tatu kwenye ardhi ya ugenini. Neno lako kwake ni lipi?
Ahmed Ally namshukuru sana, ni msemaji ambaye kwanza mwenye weledi, mwenye kujua habari zake zinakwenda wapi. Ni msemaji ambaye uwezo kuamini safari ya Uganda mimi alikuwa akinipigia simu kila muda, vipi tunasafiri, nikamwambia kidogo na uzuru. Ahmed Ally kama Ahmed Ally, kwa kweli Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata msemaji mmoja mkubwa Afrika Mashariki na Kati, mwenye ushawishi, mwenye kuhamasisha watu na kuipenda timu yetu, kwa sababu Ahmed Ally kama Ahmed Ally ameanza kuipenda Simba tangu utotoni na unamuona kabisa na mahaba ya dhati na Simba Sports. Tunapopata matokeo mabovu tunakuwa tuko naye, tunapopata matokeo mazuri tunakuwa yuko naye. Ahmed Ally hayuko kwenye mambo kubadilika badilika kama vile unavyomuona ubadilikaji ule wa Zuena. Kwa Ahmed Ally sio mbadilikaji. Ahmed Ally tunaye Simba Sports, kwenye shida tuko naye, kwenye raha tuko naye. Ilikuwa safiri na aeroplane kuelekea Kampala Uganda, lakini amekataa akasema mimi hapana, mimi nitasafiri na uso wa kima na mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo Ahmed Ally nampongeza mno, nampongeza mno, yuko faa, yuko moto. Licha hivyo wana Simba wenyewe ukiwaangalia asilimia kubwa hakuna waliokata tamaa. Hata rafiki yangu akamate Lombaya yule Dumba naye akukata tamaa, wako watu wametoka Dodoma na wameelekea Kampala, kina Johnson Josia Mbonea wameelekea huko, wako wengi. Ukiangalia Amini Kilama wa kutoka Kagera wamekwenda huko. Licha hiyo kuna rafiki yangu kipenzi na yuko London Hussein Alalei amefuata game. Kwa hiyo ukiangalia wana Simba kama wana Simba, pamoja na matokeo tuliyopata, watu wamekwenda Kampala Uganda kwa nauli zao wenyewe binafsi. Kwa hiyo mwana Simba hapa Tamaa na Ahmed Ally kwa kweli analipa faraja kubwa mno, analipa faraja kubwa mno. Muda si mrefu wakati nahojiwa, nafikiri ulikuwa unaona simu ilikuwa inapiga hapa, ilikuwa nimechungulia ni yeye Ahmed Ally. Furaha yake naona leo huko hatari, hakuna kulala, hakuna kulala. Moto pumzi ya moto tumewapelekea mwenyewe, anakuambia tumepeleka pumzi ya moto ndani ya Kampala Uganda.
Kampala Uganda.
Pumzi ya moto imeanzia kule. Kwa akirudi hapa pumzi ya moto bado inaendelea. Tumejifunza kutokana na makosa, hatutofanya tena makosa. Ubaya kurudia kosa, haturudii tena makosa. Lupaso tunaelewa, Lupaso haitotuangusha tena Lupaso. Kwa hiyo nina imani mama zile hela anasema milioni kadhaa, milioni kadhaa, sasa ndo tutaanza kuzikusanya zile pesa, na uhakika mno. Kwa hiyo napongeza sana wachezaji wangu, napongeza sana benchi langu la ufundi, nikiwa kama balozi wa Grant Care, wametuheshimisha Watanzania kwa ujumla. Maana kule ilikuwa inapigwa nyimbo ya taifa, nafikiri mwenyewe umeona bendera Simba, bendera ya taifa ndio ilikuwa inapepea. Kwa hiyo nimefarijika mno. Wale waliokuwa waliowaonea TP Mazembe, wale Waganda wakasababisha hadi TP Mazembe benchi lote la ufundi limeondoka. Tumewalipia TP Mazembe, tumewalipia TP Mazembe hapa hapa duniani, malipo duniani, tumewalipia TP Mazembe kakaangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Simba Ulaya.
Ebanya pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakaangu.
Kichwa cha nyoka kibebi.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakaangu.
Vipers Kiswahili chake ni nyoka aina ya Vipers. Kwa hiyo Vipers ameshindwa kubeba mzigo ule ambao ameshushiwa na Simba Sports Club.
Ndio maana yake kakaangu.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja.
Asante.
Haya pamoja.